Wazazi waliopeleka watoto wao masomoni nchini India wamepongeza huduma ya mkopo wa gharama za malipo ya ada unaotolewa na taasisi ya Global Education Link kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu nje ya nchi. Pongezi hizo zimetolewa walipowasindikiza watoto wao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam saa chache kabla ya wanafunzi hao kuanza safari ya kuelekea masomoni nchini India Januari 21 mwaka 2021.
Mimi nasema kwamba kuhusiana na mikopo ambayo inatolewa na Global, kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu na mimi ni mnufaika wa huo mkopo kutoka Global. Wamenisaidia kwa sababu mwanzoni nilikuwa na sita nikafikiri sitaweza, lakini wakaniambia mama, hapana utaweza. Kwa kweli mimi nawashukuru sana wazazi, tuitumie hii fursa, ila tu tuwe waaminifu katika kurejesha. Kwani unapokosa uaminifu kwenye kurejesha, nadhani kila kitu hakitakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi na encourage wazazi wenzangu ambao wana watoto huko, tusiseme tutashindwa. No, Global wapo watatusaidia na tunaweza tukafanya vizuri.
Sababu maisha hayako smooth always, yanakupanda na kushuka. Maisha yetu ya Kiafrika tunayajua sasa ya Kitanzania, vipato vinapanda na kushuka. Kuna uncertainties pia zinaweza zikatokea, mzazi amefariki mmoja au kazi umeachishwa, wakati mtoto tayari kishaingia kwenye hiyo line, hawezi kuachia katikati, inabidi lazima amalize. Na sehemu nzuri kama hiyo huduma ipo, basi inaweza kusaidia. Saa nyingine inawezekana pia hata ikawa hiyo mikopo ya riba nafuu ukilinganisha na benki ambazo riba ziko juu na usumbufu pia wa benki nafikiri mnaujua.
Mbali na kupongeza huduma ya mkopo wa gharama za malipo ya ada, pia wamepongeza huduma ya monitoring inayotolewa na Global Education Link ya kufuatilia mwenendo na tabia za wanafunzi pamoja na mahudhurio yao ya darasani kwa kipindi chote wawapo masomoni nje ya nchi.
Yaani wanapokwenda kule, sisi wazazi tuko mbali. Unaweza ukawa unaongea, mtoto unaongea anakuambia labda kuna hiki, kuna hiki, lakini kama nyie ambao ni wasimamizi mnawafuatilia watoto kule, mnajua maendeleo yao, labda inatupa faraja kuona kwamba tuko na watu wanatusaidia kusimamia watoto.
Wanafunzi hawa zaidi ya 100 wamejiunga na vyuo vikuu mbalimbali nchini India katika kozi za afya, biashara na sanaa kwa ngazi ya diploma, degree na masters.